Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama
Unajua mke wangu, nimekaa hapa muda mwingi sana nikiwa natafakari na waza, ila bado sijapata jibu.
Niambie mama.
Na mawazo yenyewe ni kuhusu mama hapa nyumbani. Nawaza kila aina ya mbinu ili aondoke. Sasa bado sijapata nifanye kipi ili aweze kuondoka. Je, mwenzangu una ushauri wowote?
Mume wangu, mimi kuna mbinu nataka nikupe.
Mbinu gani?
Swali zuri. Hapo je, tufanyeje? Tumdanganye mama tunataka kusafiri. Afia arudi kijijini kidogo. Tukirudi atarudi aje kuendelea na matibabu.
Hiyo safi kabisa mke wangu. Na ndio maana halisi ya kuwa mwanamke bora mwenye mawazo ya kufikiria mbali. Kwa hiyo kama unasema tuongee hivyo au tumwambie hivyo mama, basi hiyo imeisha, wewe niachie mimi. Kwani yupo au kutoka?
Sijajua, naona sijamuona hata kuja kwenye chai.
Oh, hata cha kufanya wewe mwache alale. Akishaamka tutaongea naye.
Sawa.
Wewe hilo sawa niachie mimi. Nakupenda sana mke wangu kwa sababu una mawazo mazuri tena ambayo yale yale ya kumshawishi mume ili aongeze kupambana. Kwa hilo mke wangu ondoa shaka.
Binadamu, binadamu, binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo.
Ah, kumbe mko huko.
Kama kipofu
Mambo zenu.
ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto haya mapenzi.
Sasa hata salamu yako enyewe sijaipokea. Sijui nasalimiaje hivyo.
Sasa kaka, salamu si salamu tu.
Sasa ndio salimia mambo zenu.
Basi shikamoo.
Ona sasa kaka, si nilikwambia mimi? Nilikwambia lau sasa hivi kabadilika huyu mtoto. Aona jana kalala nje huko, hajalala nyumbani. Kaja hapa asubuhi tena, ilioda salimia vizuri, anaambia mambo zenu, mambo zenu. Sasa ndo nini? Tuseme sasa mimi labda umri tunalingana. Wewe ogopi hata hizo ndevu? Hata ndevu haziogopi. Huyu mtoto noma.
Sasa mdogo wangu Rauria, nataka leo nisikize kwa makini sana. Cause nadhani unajua sasa hivi hatuna mama, hatuna baba. Lakini tunatakiwa maisha yaendelee. Na mimi pia napenda sana wadogo zangu, hata siku moja mkue kwenye maadili yale yenyewe ambao wazazi wenyewe wangewakuza mkakuwa nayo.
Mimi nakupikia chai muda mrefu, naona leo tu umechelewa kuamka.
Nimeamka zamani sana mwanangu. Nilikuwa nahangaika na hiyo TV, kuwaka haiwaki kwa sababu nimetoka Gwata vijijini. Nimehangaika sana naye mwanangu. Mbona nimeamka muda mrefu?
Mama, basi ngoja nikakuchukulie chai.
Haya mwanangu.
Bosi wangu, sitokuangusha. Mke wangu.
Be mama.
Wapi tena? Mbona na mimi nainuka?
Hamna, naenda kumfuatia mama chai.
Oh, okay. Basi sawa, hiyo chai utamletea. Nisubiri dakika moja na mazungumzo hapa na mama na wewe ukiwepo, sawa?
Sawa.
Eh. Oh, mama.
Oh, mwanangu.
Za asubuhi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, miamkaje?
Ah, safi kabisa. Umeshindaje?
Naumwa kifua.
Sasa mama.
But sunasikia hata siongelei sana kuhusu dada yako. Nilikuwa nikikaa huko Nairobi, nimeamua kusimamisha shughuli zangu za huko na then nihamie huku ili tufanye shughuli zote za huko alizokuwa anafanya mama, ili kila kitu kiendelee, familia yetu isimame jinsi ilivyokuwa mwanzo. I think I'm proud. Najisikia vizuri mkienda vizuri na mkipita kwenye maadili mazuri. Siku moja na mimi pia nije hapa nipatiwe posa. Lakini wewe tabia zako ulizoanza Rauria si tabia nzuri. Na hii ndio maana saa zingine tumekaa na wewe hapa nikwambie tu ukweli. Wewe toka jana huko nyumbani.
Leo asubuhi umeamka, sijui ulirudi saa ngapi, sijajua. Leo nasikia tu ulifika tu asubuhi tena ukawa umetoka. Sasa umetoka asubuhi, haujamwambia mtu unaenda wapi na hujafanya chochote. Kazi zote za nyumbani unamwacha nazo huyu. Ni sahihi au unataka mimi ndio niende niingie jikoni nianze kupika niandae chakula kwa ajili ya Rauria? Really? Yeah, it makes sense. Sio sawa. Inatakiwa ujifikirie kwamba watu wanapokuongelea ongelea mara kwa mara ina maana gani? Ina maana kwamba kuna sehemu utakuwa umekosea. Usifikirie tu kwamba unalaumiwa, hapana. Wanakuambia kwa uzuri, tunakudirect. Mimi ni mkubwa kwako, nimeshaona vitu vingi zaidi yako.
Hapa bwana, kuna jambo nataka nikwambie ambalo ni muhimu kwangu pia kwako.
Ndio.
Hapa jana nilipokea simu ya dharura. Natakiwa nisafiri niende Dodoma.
Mwanangu, tunakwenda wote?
Hapana mama, hii ni safari ya kikazi. Kwa hiyo ikiwa kama safari ya kikazi, natakiwa mimi niondoke na mke wangu tu, ambayo ndio natakiwa kule. Kwa hiyo wewe ninachokuomba, natakiwa kwanza nikupeleke nyumbani kwanza kijijini, uende, alafu ukishaenda mimi nikisharudi nitakufuata. Kwa sababu nikisema nikuache hapa peke yako nyumbani hapa itakuwa ipendezi.
Utaniachaje naumwa? Naumwa kiuno, mgongo, hata vidonge sijapata. Utakaponirudisha kule kijijini mwanangu, sintafika kufa baba. Ha? Naumwa tangu nije hata vidonge hamna.
Sikia mama, nikwambie. Nishaongea, nadhani umenielewa. Siwezi kusitisha kazi yangu kwa sababu safari ni ya muhimu. Siwezi kurudia tena.
Mama, basi ngoja nikakushukulie chai.
Acha. Nyinyi hamnipendi, mmenifukuza kijanja. Sitaki chai yako.
Sasa mama, unaumwa utakaje bila kunywa? Na kuhusu dawa unakunywaje?
Sitaki chai yako.
Umri ulionao hata sisi tumepitia huko. So kuna vitu vingi saa zingine unafanya unapitiliza. Lakini ubaya wako mdogo wetu, tukikwambia kwamba Rauria hii sio sawa, fanya hili, una kama vile wanakushutumu, wanakulaumu every day, you why me, why me? Si kwamba why you. Jaribu kujiuliza, kwa nini kaka ameniambia hivi? Kwa nini kaka Babji anatuhisi, anatuasa tutembee kwenye njia hii? Kwa nini anatutaka hivyo? Kuna sababu. Sitaki muharibikiwe watu wadogo zangu. Sitaki uharibikiwe kabisa. Naomba unielewe, tokea leo badilisha ratiba zako. Kurudi nyumbani, rudi nyumbani mapema. Kama unataka kuondoka kwenda popote, mwage dadako au niage mimi, niambie kwamba kaka kuna sehemu naenda. Unajua tukiwa kama familia tuna information zako huko wapi? Hakuna anayekusumbua. Tumekaa hapa asubuhi tunaumiza kichwa. Rauria ameenda wapi? Anarudi saa ngapi? Na ameenda wapi? Kufanya nini? That is not good.
Sawa kaka, nimekuelewa. Kwa dada, mimi na njaa, hamna chochote huko ndani.
Kaangalia ndani huko na usiku utapika.
Binadamu, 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 binadamu.
Mdogo wangu, sasa hivi inabidi utulie. Si unaona kikao tulichokaa jana na kaka? Amekusii sana. Inabidi sasa hivi umsikilize, utulie mdogo wangu. Unakuwa unajua ukitulia kwanza unakuwa binti mzuri sana.
Sawa dada, nimekuelewa. Ila dada mimi nawaza.
Wazo gani tena?
Mimi niko nawaza kwani kaka tusimtafutie wifi?
Wifi tena? Yaani mtu kaja juzi juzi mdogo wangu. Wewe tayari unataka kumtafutia mke. Umjui mtu katoka na mambo gani huko kichwani mwake. Hujui mtu kajaje, unataka kumtafutia mke. He?
Sasa dada yule pale ni mwanaume. Sasa kama mwanaume sataka mwanamke. Anataka kaa humu ndani hivi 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 kama sisi au? Ha?
Mdogo wangu, yule ana haki ya kutafuta mwanamke ambaye anamuhitaji kwenye moyo wake.
Sema dada nini? Mimi nilichokuwa nakitaka, yule pale kaka yule tumpe wifi ambaye tutamruhusu. Sisi ndio ambaye pika apike. Ah, mimi sipendi kupika hoja kuanganisha mijikoni tu. Ah. Sasa sikia, mimi naona majina. Kile kizukura cha pale chini.
Sasa mimi najuaje hapo?
Yaani mademu wengi hapa mtaani marafiki zangu.
Kuna Aisha kule.
We mtoto wewe.
Hata na unafeli.
Wewe utajua mwenyewe, mimi sipo.
Basi tufanye hivi. Kile kinacha kule chini ndo kizuri. Kile pale mimi nikamata kupiga anajikunya hata mimi ndo namtaka huyu. Kesho namleta.
Ila kama inaniingia mdogo wangu, maana nimechoka asubuhi namwandalia kaka, yani kumwandalia kila kitu nimwandalie mimi. Lakini akiwa mke wake hapa, he, najua nitalala tu.
Mambo ndo hayo sasa. Sasa kuna kile kizukra cha kule chini. Sema kile kama kina mdomo. Na yule mama ni pika pika pale. Au unaonaje?
Hapana.
Sasa kuna kitina cha kule chini kule, kile kidogo kidogo kile pale kama vile kiko po.
Kwenye Tina hapo mdogo wangu. He, unajua Tina jina la kistaarabu? Kuna mtoto pale anaitwa Tina, mtoto mstaarabu, mlete tumfanyie kazi. Kwanza nimuone.
Bana wewe pumzika. Unajua mimi sipendi kupika.
Yaani hao jamaa kila siku hii pikipiki mpya hii. Alafu toleo jipya kabisa. Inabidi nifanye mpango hapa hii. Nikaichukue katika mzunguko wangu itanisaidia hii. Tena namba hii.
Mume wangu.
Oh, mke wangu.
Kumbe uko nje hapa.
Ah, niko nje hapa nimetulia. Sasa huko ndani umeme hamna joto kali.
Kweli kuna joto kama nini. Mwenyewe mpaka nimeamua bora nitoke nje.
Niambie. Sasa ndugu yangu hizo nywele kwa nini usingeenda saluni?
Ndio nafumua hapa kidogo kidogo mume wangu naenda saluni. Mimi mwenyewe mpaka hata nimezichoka. Toka wiki ile.
Vipi malipia gani? Maana ukiona umenifuata basi una mpya.
Mume wangu vipi kuhusu swala la mama?
Kuhusu mama, wewe niachie mimi. Hapa mama nitafanya kila njia lazima atoke tu.
Mume wangu bora aondoke, maana ni kwa watu walofikia ile jana mpaka analia kama vile. Mtafutie tu mfanyakazi arudi huko kwake kijijini.
Alutia uchuru sasa analia kwa mtu kafiwa hapa.
Mimi nashangaa.
Yaani kiukweli bila kuficha kwa sababu inafika wakati mimi mwenyewe nashindwa kula vizuri kisa yeye. Umeona? Hapa anaondoka.
Bora aondoke mume wangu mwenyewe, yani nimemchoka mama yako kila siku vituko.
Yaani hatari sana. Yaani wewe acha tu. Mimi mwenyewe imenifika hapa. Najuta kumleta hapa.
Mbona mnasema maneno mabaya mabaya? Mimi nimesikia yote. Nilitoka lakini watoto wangu mnanisema maneno machafu. Haya, na makosa gani?
Kumbe umesikia na umeona kwa macho yako. Alafu we ni mtu mzima. Wahenga walisema akufukuzaye akwambii toka. Eh? Jiongeze mama vipi? Misha kwamba siku yaani ukiwa hivyo hautakiwi. Tatizo nini kwani? Unalazimisha lazimisha.
Unamfuata huyu mkeo.
Lazima nimfuate.
Mimi nimekuzaa kwa uchungu kwenye tumbo langu mwanangu. Wewe utakuja kujuta, utapita njia zote hizi.
Bwana.
Utanitafuta.
Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto. Haya mapenzi paka moyo na wakamoto. Oh, binadamu, binadamu, binadamu.
Mashallah mtoto, naona unang'aa. Mtoto maziwa. Yaani nikikupeleka kwetu. So poa, naona watakugombania sana. Wapi unaelekea?
Naelekea hapo chini. Ila sema nini? Mimi nataka nikuombe kitu.
Kitu gani huko?
Bana, mimi na kakaangu kutoka Nairobi. Kwa hiyo mimi nilifikiria kwamba yule pale apate mwanamke, kwa maana huu mtaa unaujua huu. Kwa hiyo nilikuwa nataka apate mwanamke. Kwa huko mtaani kwetu jana, mtaani kwenu jana hata kibinti binti.
Ah, ngoja kwanza nifikirie kwanza kuhusu mwanamke. Ujue masuala ya ndoa, ujue au unazungumzia sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kusema habari za kutafuta mwanamke itakuwa balaa.
Sababu pale mtaani nani kwanza namjua kwa haraka haraka. Maana pale wote vichwa nondo, vichwa chenga pale. Hebu ngoja kwanza. Mimi nitafikiria kwa sababu wewe sina kuona naona. Eh? Kwa hiyo ngoja mimi nifanye search zangu.
Yaani mimi
Nikishafanya search zangu mimi nitakufuata.
huyo mwanamke huyo. Yaani pale asiwe anaongea sana, yani kaeka taratibu ili pale. Yaani pale sisi ndo tunaka control.
He? Unataka ndio utawale sasa.
Sasa mimi demu mpaka nimtafute pale kwa maana sitaki demu anipandie juu. Ndo ninachokitaka mimi.
Ah, kwa hiyo kwa sababu ya akili zako chenga, unataka mtoto wako akija pale uanze kumbaruza baruza umfanyie visa visa kibao.
Sasa kumbaluza vipi?
Sasa hayo mambo hayo mimi nitaachia hapa hapa. Sikia. Kama unataka mwanamke, mwambie kaka yako atongoze. Kwani kaka yako domo zege? Eh?
Sio domo zege.
Ila
Mimi sitaki demu achague yeye, atanipandishia sauti.
achague wewe vipi babu, kwani wewe ndio unaoa? Wewe ndio unaoa?
Sema poa basi.
Wewe tulia, kaka yako achague mke anayemtaka yeye. Kwa hizo habari za mwanamke.
Huyu nilikuwa namuona wa maana, kumbe wale wale tu. Pala kabisa. Kwa sababu unampendeza tu muda wangu mimi hapa ni muda wote. Ah.
Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto. Haya mapenzi paka moyo na wakamoto. Oh, binadamu